Hakuna rai iliyotolewa kwenu ya kumaliza tofauti zetu, kwa sababu hazitaisha. Na kwenye familia tofauti ndizo zinazotuweka pamoja, sio kufanana kwetu. Ndio maana ndoa ya halali ni ya jinsia tofauti, ambazo nazo pia zinakuja na vitu tofauti. Ndio maana tunatakiwa tuzikubali tofauti zetu badala ya kumaliza tofauti zetu. Tukizikubali tofauti zetu, kila mtu atamkubali mwenzake katika hali ile aliyonayo. Tutakuwa na common goal ambao sisi wote tunataka kufikia. Kwa sababu tukihangaika kupoteza muda wa kusema tunaweza kumaliza tofauti zetu, hatutaweza, lakini wakati huo huo tutakosa muda wa kushughulikia malezi ya watoto wetu. Mifarakano katika familia ina athari kubwa kwenye malezi na makuzi ya watoto. Mkifarakana, na mimi nasema hivi kwa ushuhuda, mkifarakana baba na mama nyumbani, hata kipato hakuna mtu anayekuja kudeclare nyumbani. Kuna nyumba ambazo mama akipata pesa anaweka katikati ya gunia la mahindi, anachomeka humo noti, atajua yeye mwenyewe wakati wa kuchomoa, ili baba asije akaziona mahali akazipitia. Ni mifarakano. Mifarakano imetupitia mahali ambapo hata baba akifariki tumeshuhudia watoto wanaingia kwenye lindi la umaskini, wakati baba yao walikuwa na viwanja vingi ambavyo havikuandikwa majina yao wala ya kwake, au walikuwa hata na nyumba ambazo familia hawajui, kwa sababu inaleta kutokuaminiana, na matokeo yake kila mtu anakuwa analinda nafsi yake bila ya kujali watoto ambao wametokana na ndoa hiyo. Mimi nitoe wito kama shuhuda kwa umri wangu. Ziko mila ambazo ni potofu sana na zimesababisha familia nyingi kufarakana. Moja ni zile za kutukuza wanaume hodari, ni wale ambao hawawasikilizi wake zao. Sasa wale ambao tunawasikiliza wake zetu huwa tunaambiwa kwamba tumeshikwa, nikiwemo mimi. Sasa mimi naomba nitoe wito, njooni kwenye kundi la sisi tulioshikwa, kwa sababu hatujashikwa na polisi. Sasa kama umekamatwa na mke wako kuna shida gani? Kwa sababu mwisho yote nalala naye chumba kimoja, nalala naye kitanda kimoja, ndio nimeshikiwa huko. Hapo ndipo mnapoanzia kuzungumza na kuleta maendeleo, mnapata nafasi ya kudiscuss kwa pamoja. Mama afanye nini kwa watoto, baba uende ukatop up na nini. Maana tunaambiwa, mimi babangu alikuwa ananiambia hivi, mpende sana mama yako, ila msikilize sana baba yako. Kuna majukumu mle yamo, kwa sababu akina mama wanapaswa kupendwa kweli kweli, hata wao wenyewe wanapendwa kupendwa na wanaume. Hata Biblia imetuambia hivyo, wapendeni wake zenu. Haijawahi kutuelekeza kwenye utii. Utii umewekwa upande wa pili, lakini katika upendo pia ndani yake lazima utii umo. Utampenda mtu afu usimtii? Ukimpenda mtu automatically utamtii, utajadiliana naye, mtatengeneza maisha kwa pamoja. Lakini hata kina mama walivyotuambia watutii, wakitutii tunauona upendo kwenye utii wao. Kwa hiyo nimetoa huo wito mmoja kwa upande wa wanaume kuwapenda wake zao, kwa upande wa kina mama kuendelea kuwatii wake zao. Lakini lengo lake ni kwamba nini? Tujenge kuaminiana kati ya wazazi wa pande mbili, ili swala la malezi ya familia lifanywe kwa pamoja. Akifanya mmoja, kunakuwa na kuyumba kwa watoto. Watoto wanaolelewa na wazazi wa upande mmoja peke yao, kidogo ukiwaona mtaani hawafanani na wale ambao walipata fursa ya kulelewa na wazazi wote wawili. Kwa hiyo Kauli mbiu hii ya kwetu inasisitiza tujenge upendo wa familia ili kuepusha migogoro isiyokuwa ya lazima ambayo inasababishwa na tofauti zilizopo katika wanafamilia. Kwa hiyo tofauti hizo kamwe zisiruhusiwe kuzorotesha au kukwamisha utekelezaji wa wajibu wa kila mmoja wetu katika kutoa malezi sahihi na bora kwa watoto. Tuendelee kuwajali watoto kwa kuwapatia mahitaji ya msingi na hasa hasa swala la kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili, lakini pia tupate fursa ya kuzungumza na watoto mara kwa mara. Wamesema hapa watu wa mada, mimi si nimetoa hela, mimi si nimelipa ada, mimi si nimenunua suruali, si nimenunua kaptula. Malezi hayawezi kuishia huko. Watoto wetu kama kuna kitu wanakihitaji zaidi ya chakula, zaidi ya nguo, zaidi ya ada, wanahitaji muda wa wazazi wao. Yaani wewe toa vyote, ukikosa kutoa muda umemdinai mtoto kitu kikubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Maana muda hawezi kuupata kwa jirani. Muda wako anaweza kula kaenda akapewa chakula, anaweza kahemea hiki au kile, lakini kwa muda anahitaji muda wa wazazi wake. Lakini pia ujue katika hali halisi, hasa huko Afrika, mtoto wewe unakuwa baba yake sio biologically, unakuwa baba yake socially, baba wa kijamii kwanza, kabla hatujaenda kwenye biolojia. Hizi maabara zimekuja juzi Afrika. Sasa ili uwe social father, anataka kukuona uligusaje maisha yake kuanzia akiwa mchanga. Hii mambo ya kutembea na vipimo vya DNA ili uthibitishe kama wewe ni mimi, wewe ndio baba yangu, haiwezi kutufikisha popote. Maana hiyo inakuepesha wajibu. Tunaenda mpaka kwanza kupimana kwamba baba ndio yupi, DNA imesema ni pasenti ngapi. Mtoto uliyemlea vizuri hawezi kukumbuka kwenda kuulizia habari ya DNA. Anamjua baba yake aliyempakata kuanzia akiwa mtoto, aliyemfikisha shule, aliyesema naye, aliyemvusha barabara, aliyempeleka hospitali, aliyempeleka kila mahali na aliyemfundisha. Kwa hiyo haya mambo mengine ni ya kukwepa wajibu. Ukitaka kuwa baba wa kweli, timiza wajibu wako, ili baadaye usije ukasema watoto wa siku hizi. Maana watoto wa siku hizi ni product ya wazazi wa siku hizi. Kama wewe sio mzazi wa siku hizi, unakuja na mtoto wa siku hizi? Hautakubali.